Mheshimiwa mgeni rasmi, ligi yetu imekuwa ni ligi bora kwa sababu imepata kuvutia uwekezaji, lakini pia imevutia wanamichezo mbalimbali. Kumekuwa na criticism kwamba ligi yetu imekuwa na wachezaji wengi wa kigeni na kumekuwa na maoni mbalimbali kwamba tupunguze wachezaji wa kigeni, lakini sisi kwenye mazungumzo yetu na viongozi wetu wa serikali bado tumeamua kusisitiza kubaki na wachezaji wa kigeni kwa sababu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ukichukua mfano wa mechi yetu tuliocheza na Zambia au tuliocheza na Congo kwenye mashindano ya Afrika AFCON, lakini pia mechi ya juzi tuliocheza na Zambia, wachezaji wengi wetu sisi ilikuwa ni wa ligi ya ndani na ni vijana wadogo, wamecheza kwa ushindani kwa sababu sasa hivi hamna ule uoga wa kuogopa wachezaji wa kigeni. Kila siku wanacheza na wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu, kwa hiyo wanapokutana nao ni kama vile wanacheza ligi yetu. Kwa hiyo mafanikio tuliyopata ni kwa ajili ya kuwa na wachezaji wa kigeni. Toka uhuru hatukuwa tumetumia wachezaji wa kigeni na tumekwenda AFCON mara moja kabla ya sisi kufanya mabadiliko ya kuruhusu wachezaji wengi wa kigeni. Tunaomba tueleweke kwamba tunafanya hivi kwa nia njema kabisa, lakini kabla ya kuwa na wachezaji wa kigeni, timu zetu kwenye mashindano ya Afrika zilikuwa zinaishia raundi ya mwanzo. Sasa hivi sisi tuna status ya kucheza timu 4 katika nchi 12 Afrika kwenye nchi 54. Hii yote imesababisha kwamba timu zetu zina ushindani mkubwa na huwezi kwenda kushindana bila au kutengeneza favor kwa wachezaji wetu tukifikiri kwamba tunawasaidia, kumbe tunawasaidia wabweteke wasiweze kushindana. Lakini tuna wachezaji wetu wanashindana namba na wachezaji wa kigeni. Lakini pia ukiangalia kwa takwimu tulizonazo, wachezaji wa kigeni hawajafika wachezaji 70 kati ya wachezaji 640 tulionao. Ukipiga kwa asilimia utaona ni asilimia ndogo. Lakini pia duniani hatuwezi kuzuia wachezaji wa kigeni wasiingie. Sisi tunachotakiwa tuhangaike wachezaji wetu nao waende wakacheze nje, sehemu ambao watapata maslahi makubwa kuliko hapa.